Naam, simanzi na majonzi vinaendelea kutawala katika viwanja hivi vya Leaders Club. Nikufahamishe tu kwamba mastaa wengi na watu ama wadau mbalimbali wamehudhuria kuja kumwaga ndugu yetu Agnes Gerald. Niko na Jacqueline Wolper. Jacqueline, mambo vipi?
Safi, habari.
Shwari tu, unajisikiaje?
Niko sawa.
Okay, nataka kujua kwanza taarifa ya msiba ilikukuta ukiwa katika hali gani?
Nilikuwa niko kwenye maandalizi ya kwenda kugawa vyeti chuo cha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kidogo nilikuwa siko sawa, unajua, kwa sababu taarifa zilikuja alafu the way nilipokuwepo nini, kwa hiyo nilikuwa kidogo siko sawa, lakini namshukuru Mungu nilipata nguvu, nikaenda kufanya kazi. Kesho yake nilikuwa nasafiri, ikabidi ni cancel safari, lakini watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi wamenielewa. Kwa hiyo nasubiri ili niweze kumalizana na msiba, alafu nitaendelea na mambo mengine.
Labda kitu kimoja nikuulize, kwa sababu tunafahamu kweli Agnes kafa, lakini laiti kama ungepata dakika moja tu ya kuzungumza na marehemu kabla hajakata roho, unafikiri ungemwambia nini?
Mimi na marehemu tulikuwa tunaongea vitu vingi, sababu alikuwa ni rafiki yangu, tuko kwenye group moja. Kwa hiyo kiukweli siwezi kusema ningemwambia nini, na kati huwa tunaongea vitu vingi vya siri, vya ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilichosikitika ni ile kufa pasipo mimi kujua kwamba yeye ni alikuwa anaumwa. Kiukweli yani nilitamani hata kama labda angekuwa hospitali, najua lazima ningepata taarifa labda anaumwa, ningeenda kumpa pole nini. Hicho ndo kinachoniuma, lakini otherwise tunaongea mambo mengi.
Agnes kaacha mtoto mmoja, na leo mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana kama mastaa kuja kumsupport kwa kumsindikiza. Nataka kujua ushirikiano huu utaendelea hata kwa mtoto wake ambaye amemwacha duniani au ndo mambo yataishia hapa?
Unajua kila kitu ni moyo. Kwa hiyo hapo tunauongelea moyo sasa, na kila kitu kinachofanyika kinaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo ukaribu na ukarimu wa marehemu kwa mtu ambaye alikuwa karibu naye, sidhani kama unaweza ukamwona mwanae labda ana tatizo ukaacha kumsaidia. Kwa hiyo hapo tunaongelea moyo sasa. Kwa hapo tutajua moyo wa kumsaidia upo au haupo, ni mtu binafsi. Lakini kwa mimi binafsi najua kwamba namchukuliaje yule mtoto. Yeah.
Okay, neno gani labda la mwisho unaweza kuliongea siku ya leo ambayo ni siku ambayo tunamwaga Agnes?
Tupendane, na nafikiri ni funzo kwa watu ambao wana mabifu, watu ambao unaweza kuta mtu anamchukia mtu bila sababu, unamtukana mtu bila sababu. Nafikiri haya ni mafunzo tosha.
Asante sana kwa time yako. Naam, nilikuwa nazungumza na Jacqueline Wolper, miongoni mwa maqueen wakubwa sana ambao Bongo Flava tunawafahamu. I mean Bongo Movie wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry, unaelewa. So bado tunaendelea kusalia hapa Leaders Club. Mimi naitwa Chris Favors, baki na sisi SNS.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.